Mambo vipi mfuatiliaji wa Galasha la Michezo popote pale ulipo, na taarifa ambayo imetujia au taarifa ambayo imetufikia moja kwa moja Galashani ni kuhusiana na kikosi cha Magingo kimeweza kuondoshwa katika mashindano ambayo walikuwa wanashiriki. Kumbukwe mchezo wa kwanza Magingo alicheza katika uwanja wake wa nyumbani na kuruhusu kupata sare ya bila kufungana, hivyo kuweza kuondoka na alama moja. Na leo tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2025, Magingo alikuwa katika uwanja wa ugenini akitafuta pointi tatu ili kuhakikisha anaenda katika hatua ambayo inafuata. Dakika 90 zimemalizika bila ya kufungana, na hapo ikapelekea kwenda kwenye hatua ambayo inafuata ambayo ni mikwaju ya penalty. Dakika 90, baada ya mikwaju ya penalty Magingo alipata goli moja, huku kwa upande wa Ngadinda walishinda bao 4. Hicho kitendo kina pelekea sasa Ngadinda FC kwenda katika hatua inayofuata na Magingo kuweza kuishia hapo katika michuano hii ambayo waliianza wiki kadhaa ambazo zimepita. Mimi naitwa Chris Jeyala na hii hapa ni Galasha la Michezo. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu, usipite bila kuachia comment yako, kulike, una mtazamo gani kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Tazama, mimi naitwa Eden.